Umemalizika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly, matokeo ni 1-1. Nazungumza na meneja Walter Harrison. Kipi kimezungumzwa ndani ya dressing room? Kipi kimezungumzwa na mwalimu? Kipi kinafuata hivi sasa baada ya kupata alama moja ya hapa nyumbani? Mimi ni Alwatan Abdulaziz. Walter Harrison, habari?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, tuko poa. Tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Lakini hatujamaliza kama ambavyo tulitarajia tutamaliza, kwa sababu tulitegemea kupata point 3, lakini imekuwa point moja ya nyumbani ambayo kwa mipango ambayo tulikuwa tumeifanya haitupi furaha, haituonyeshi dira yetu sehemu ambayo tuna I mean kwa maana ya zile target ambazo tulikuwa tumejiwekea, lakini tunaamini bado ni marathon, tuna nafasi kwenye michezo inayofuata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakaa sehemu nzuri ya kuweza kwenda kwenye hatua ya robo finali. So najua wananchi hawajafurahishwa na matokeo haya. Na wapa pole kwa kilichotokea, lakini tunaendelea kuwaomba support yao kwa kiasi kikubwa sana, waendelee kutupa support. Michezo miwili inayokuja dhidi ya Medeama tutakaoanza kule nchini Ghana tarehe 8 na mchezo ambao wa marudiano tutakaocheza tarehe 20, waweze kuwa nyuma yetu, watupe support kwa kiasi kikubwa. Yale makosa na mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye mchezo huu, naamini makocha wataenda kuyafanyia kazi na tutarudi tukiwa imara na tuwe kwenye sehemu ya malengo yetu ambayo tumejiwekea kwenda kwenye hatua inayofuata.
Walter, tumalizie hapa. Wanasema kimahesabu kila mtu ana nafasi ya kufuzu hatua inayofuata. Una matumaini ya kimahesabu haya ambayo inazungumzwa kwamba yanaruhusu kufanya vizuri, yanaruhusu kufuzu?
Yeah, na matumaini kwa sababu ukiangalia kwenye kundi sasa hivi Al Ahly ana pointi 4, pointi 3 kwa Medeama, pointi 3 kwa CRB, pointi 1 kwetu. So tunaamini kwa hesabu tuna uwezo wa kwenda kwenye hatua inayofuata. Ni jinsi ambavyo tunaweza tukatumia michezo yetu inayofuata vizuri, na kwa hichi ambacho kimetokea tunahitaji kupandisha soksi zetu juu kuhakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana ili kuwapa furaha wananchi. Kwa hiyo waendelee kutuamini, waendelee kutupa nafasi ya kuweza kufanyia kazi haya, tunaamini tutaweza kufika kwenye hatua inayofuata.
Kila la heri. Kila la heri.
Shukran, shukran, shukran sana, shukran.
Nimezungumza na meneja Walter Harrison na hiki ndicho ambacho alichokizungumza yeye kwamba kila kitu kinawezekana. Mimi sina lingine la ziada, kwa heri.